Gani mtazamaji wa ITV, karibu tena katika kipindi chako kipitacho cha Hawavumi Lakini Wamo. Mwenyeji wako ni Rajab Zomboko na kualika karibu tuwe sote. Kipindi cha Hawavumi Lakini Wamo, kama kawaida, lengo ni lile lile, kusaidia wasanii ambao wanaona wamekwama lakini hawana pa kupita. Hapa ndio njia yao. Lete kazi yako getini ya ITV, andika jina lako, namba yako ya simu, sisi tutakutendea haki. Usinitafute mimi wala producer wangu Sunday Temba Computer. Wewe ukileta tu shughuli yote utafanyiwa hapa. Kasida, gospel, dansi, danso, kiduku, dufu, R&B, ngoma za asili, wewe lete hapa, ndio mahala pake. 2020 mambo mpera mpera, wenyewe wanasema watoto wa mjini. Na wageni hapa, karibuni katika studio za ITV.
Asante sana.
Asante sana sana.
Haya, unaitwa nani?
Naitwa Warda Athumani.
Naam, unafanya muziki gani?
Mi nafanya kaswida.
Unaghani kasda.
Adam Malaika.
Adam?
Malaika.
Naam, na wewe ni kasda.
Kasaida.
Mko pamoja au kila mtu kaja na ya kwake?
Group, tupo pamoja group.
Ya, tupo pamoja.
Mko pamoja, mna kikundi. Kinaitwaje kikundi chenu?
Kinaitwa Malaika Classic.
Malaika Classic.
Malaika Classic. Sawa, shughuli zenu ni kaswida tu.
Ya, katika Malaika Classic tunahusika na mambo ya kaswida tu peke yake.
Na mko watu wangapi kikundi chenu?
10.
Watu 10. Sawa. Na kaswida hii mmeimba watu wangapi?
Hii tumeimba watu wengi. Waimbaji ni wawili lakini kushiriki wameshiriki, Classic nzima imeshiriki.
Kwenye kuitikia.
Na kuna kaswida nyingine nyingine kila mtu ameshiriki katika kaswida ambazo tulizoziimba.
Mmetumia mfumo gani katika kaswida hizi? Kwa sababu kuna mifumo ile ya kaswida nasema ya kizamani tulikuwa tukifanya sisi ile, kuna takti, mchanganyo, besi, double besi, kibakubaku. Nyinyi mmetumia mfumo gani?
Katika kaswida zetu tumetumia biti. Hatukupiga dufu za moja kwa moja, tumetumia biti kisasa yani, na keyboard master na nai, ile tumepiga nai na kadhalika na vitu vingine vingine.
Kisasa ya.
Na tumetumia makamu tofauti tofauti, kuna bayati, rasti, kwa hiyo tumetumia makamu pia tofauti tofauti katika kaswida zetu.
Sawa, wakosoaji wa mambo wanasema kwamba kaswida ambazo hazipigwi dufu zile za sasa hivi ni taarabu. Mnaizungumziaje?
Mimi napinga kwa sababu tumetumia biti lakini mfumo wa dufu.
Naam.
Yaani zile dufu lakini zimepigwa kivyombo. Unajua sasa hivi watu wamerahisisha kuliko kwenda studio watu 10 watu 20 mpigie na kwa muda naona. Lakini wazungu wamerahisisha, maana ukienda zinapigwa mule, zimepigwa lakini kikompyuta kompyuta.
Sawa, mimi nishaiona na kutakeni sasa inakuwaje? Nimeshaiona tayari. Nawataka na harusi yangu ninawataka.
Tunapiga live na keyboard. Tunafanya live na keyboard. Maharusi mengi tunavyo.
Vyombo viko vingi vingi tunatumia pia.
Kwa hiyo mnatumia vyombo vya kisasa sasa. Kwa hiyo haturudi kwa taarabu sasa.
Hapana, hapana.
Hapana.
Wewe mwenyewe siku ukituona utafurahi. Yaani hatupo kitaarabu hizi.
Sawa. Na vile vile watu wanasema watu wengi ambao mnafanya kaswida baadaye mnakimbia kwenye taarabu. Na ndio ilivyokuwa sasa, sijui kwenu nyie.
Hapana. Si, yani ile pale inakuwa ni kwamba ni wale tu wengine wanakuwa wanashindwa ile kujielewa vizuri sana. Unajua ukiwa unaingia kwenye kaswida na maana unakuwa unaimba mambo ya mafundisho ama mawaidha kuhusiana na dini na baadhi ya mambo.
Na hao walikuwa hivyo hivyo.
Sisi Mungu atatujalia kwa sababu sisi tunazingatia kanuni zote za dini zinazohitaji mafundisho ya Mtume pamoja na Allah ambayo alotutaka sisi tuyafate.
Hawajazingatia.
Kwa hatuwezi kutoka nje ya mipaka. Kwa tunabaki mule mule kwenye mipaka. Tunaimba kaswida kwa maadhi yanayohitajika na maadili yanayohitajika kabisa.
Sawa sawa. Wewe safari yako mpaka umekuja kuani kaswida ulianzia wapi mpaka umekuja kuingia kwenye kaswida?
Kama nilivyosema kwanza kabisa naitwa Warda Athmani. Mimi safari yangu imeanza kwanza kipindi ambako niko sekondari. Nilikuwa zikitokea mahafali hivi za Kiislamu tunaambiwa tutunge tenzi kaswida. Kwa pale ikawa naona na mazoea mazoea tu ya mara naimba natunga na tenzi hivi tunaimba mimi na rafiki yangu. Kuanzia pale nikawa naona kama nina kitu, lakini hapana si huyu ni mwingine huyu ambaye nilikuwa nasoma naye sekondari.
Rafiki yako huyu.
Kwa hiyo kuanzia pale nikaona kama vile naweza weza. Na nikirudi huku madrasa pia nilikuwa katika kusoma Qur'ani naenda vyema, na katika kupiga piga dufu, kuimba, kwa hiyo nikawa naona kwamba naweza, na pia hata baadhi ya maalimu zangu wakaniambia pia naweza. Na finally nikaja kukutana na maalim hapa, ndio yeye akaniambia kwamba kuna kikundi ambacho tumeanzisha Malaika Classic, tunajitahidi kuweza kuibua vipaji vya wasanii wachanga. Kwa na mimi ndo nikaja nikajiunga hapo Malaika Classic.
Kiko wapi hicho kikundi?
Hicho kikundi kipo Buguruni, Buguruni Kidarajani.
Bado kina nafasi ya watu kujiunga?
Naam, kinacho nafasi. Tunawakaribisha.
Wanawake wako wangapi na wanaume wako wangapi?
Wanawake wapo watano na wanaume wapo watano kwa sasa hivi.
Sawa. Na wewe sasa safari yako na wewe vile vile mpaka kuja kutengeneza hiyo Malaika Classic ilikuwa
Mimi nimeimba imba madrasa. Nimeanza kuimba madrasa katika kuitikia. Unajua madrasa kuna mfumo ule watu wanaanzisha, wengine wanaitikia. Nilikuwa katika wale wanaoitikia. Nikaja mpaka nikaaminiwa na mimi nikawa sasa katika kuimbisha. Katika yule mmoja anayeongoza na mimi nikawa miongoni mwao. Nikaja nikaambiwa, bwana, kwa nini usirekodi? Mbona unatunga vizuri na kaswida zako unaimba vizuri, kwa nini usifanye hichi na hichi? Kweli nikasukuma sukumwa, nikarekodi kaswida ya kwanza ambayo inaitwa Astaghfirullah. Kaswida ikasambaa sana, na tangu hapo 2010 hiyo mpaka leo na nafahamika kwa upande wa kaswida. Nafahamika na bado gurudumu langu au bado safari yangu inaendelea, na malengo yangu nataka niyafikishe zaidi ya hapa nilipofika.
Hujapata kishawishi cha kwenda kuimba taarabu?
Vipo watu wanakupigia, wengine wanakuambia kwani usifanye hivi, lakini siwezi kufanya hivyo.
Unafikiri huku kwa sababu unachelewa sana kupata pesa ndio kishawishi cha watu kwenda kwenye taarabu?
Na ni hivyo. Ni hivyo, wengi wanasukumwa na pesa. Ukiwaza pesa kweli hapa utachelewa sana.
Sasa unawaambia nini watu ambao wanaangalia kasida lakini hawataki kuwasaidia nyinyi mnaofanya kasida? Sawa, kila mtu hela yake hapangiwi, lakini unawaambia nini na wao basi hata waje huku ili kuwafanya nyinyi ambao mnataka kubaki huku mbaki, kwa sababu vinginevyo kikaa sana mwisho utakwenda kwenye taarabu.
Kiukweli hilo ndo yani hicho ndo kilio chetu. Sisi watu wa kasida, hicho ndo kilio chetu. Tunaomba sana watu ambao wanajiwezaweza wajitokeze ili watushike, kwa sababu kweli wengi wanatoka huku wanaingia kule kimaslahi. Kwa sababu kule wenzetu wanajaliwa zaidi. Yaani mtu akiimba Bongo Flava, mtu akiimba taarabu anajaliwa zaidi, anathaminiwa zaidi, wengine wana drive, sisi tunakuja na miguu kama hapa. Kwa hiyo hilo ndio kilio chetu kikubwa. Tukipata mtu akitubeba hivi tutashukuru sana.
Kweli. Haya, tupe sauti kwanza. Kwanza watu wasikie, wanawaona lakini wasikie vitu sasa, leteni maneno.
Rasulallah, Rasulallah, Muhammadi kwetu kigizo chema.
Rasulallah, Rasulallah, Muhammad kwetu kigizo chema, kiongozi alobora katujalia rahima, kaja kutuongoa kwetu kigizo chema, kiongozi alobora katujalia rahima, kaja kutuongoa kwetu kigizo chema.
Rasulallah, Muhammadi kiongozi mwema.
Rasulallah Muhammad kiongozi mwema, Rasulallah, Rasulallah Muhammad kwetu kigizo chema.
Rasulallah, Rasulallah, Muhammadi kwetu Mtume wa halali, tumsifu kweli kweli. Mtume wa halali, tumsifu kweli kweli. Kipenzi chake Jalali, hima tumsalieni. Kipenzi chake Jalali, hima tumsalieni.
Naam, Swadakta, tumewasikia hao Malaika Classic.
Classic.
Mtazamaji wa ITV Super Brand, tuangalie kasida hiyo, inasema
Rasul.
Rasulullah.
Rasulallah. Haya.
Rasulullah Muhammad kiongozi mwema. Rasulullah, Rasulullah Muhammad kwetu kiigizo chema. Rasulullah Muhammad kiongozi mwema. Rasulullah, Rasulullah Muhammad kwetu kiigizo chema.
Kiongozi alo bora katujalia rahima, kaja kutuongoa kwetu kiigizo chema. Kiongozi alo bora katujalia rahima, kaja kutuongoa kwetu kiigizo chema.
Rasulullah Muhammad kiongozi mwema. Rasulullah, Rasulullah Muhammad kwetu kiigizo chema. Rasulullah Muhammad kiongozi mwema. Rasulullah, Rasulullah Muhammad kwetu kiigizo chema. Mtume wa halali tumsifu kweli kweli, Mtume wa halali tumsifu kweli kweli, kipenzi chake Jalali matum salieni, kipenzi chake Jalali matum salieni. Rasulullah Muhammad kiongozi mwema. Rasulullah, Rasulullah Muhammad kwetu kiigizo chema. Rasulullah Muhammad kiongozi mwema. Rasulullah, Rasulullah Muhammad
Naam, tumeangalia na watu nafikiri mtakuwa mmeelewa. Sauti zao nzuri, uwezo wa kuimba wanao, uwezo wa kutunga wanao, Tatizo lile lile, msiwahukumu kwa video zao, ndio kwanza wanaanza, kwa hiyo hawana uwezo wa kutengeneza mavideo yale ya bei kubwa. Hiyo waliokuwa nayo, kama utakuwa umeona wewe kwako unahitaji kuwasaidia, basi unawasaidia ili watoke hapa waende kule wanapohitaji kwenda, watoke hapa waende kule wanapohitaji kwenda, ambapo safari yao itafika. Tuwasaidie hawa. Tunaomba, manake mtu kwenye kusaidia huwezi kumwambia mtu bwana wewe toa huko, hapana, hela akatafuta mwenyewe. Kwa hiyo anakutoa, anatoa mwenyewe na kusaidia, anasaidia anavyotaka. Kwa hiyo unapotaka cha mtu huwezi kuamrisha, takiwa kuomba. Watoto wa kike, safari yenu ina mwisho, tofauti na mtoto wa kiume. Wewe wa kike ukisha kuolewa, yule mume wako sasa ndo anayeanza kucontrol sasa, ufanye hivi ufanye hivi. Kupata bahati ya kupata huyo mume akakwambia bwana mimi sitaki tena, itakuwaje?
Unajua hili ni tatizo ambalo lipo kwa waume wengi sana, wanaenda kuoa wake zao. Mimi ninachotaka kusema kwamba hata huyo ambaye atakayekuja kuwa mume wangu labda insha Allah, nachoomba ni kwamba wasiweze kuwabania hawa wanawake.
Mmoja unajua, nikukatishe, kuna mmoja alifanya naye kipindi hapa. Nani anaitwa yule? Sande Temba, nafikiri anamjua yule dada. Dhahabu sijui kitu kama hivi. Basi baada ya kutoka hapa tu akapata bahati ya mume bwana. Kwa hiyo hawavumi lakini wamo bwana. Ina baraka nyingi bwana. Tena alinipigia simu ananiambia bwana anaolewa yule dada. Nikamwambia uje bwana. Nikamwambia haya bwana, sikupata tu bahati ya kwenda. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaweza kujalia hapa.
Ni hivi, mimi naomba kwamba mwanaume unaelewa kama huyu ana kipaji chake. Kwa hiyo pale utakavyosema nimstopishe asiendelee na kuimba, si kibaya.
Alafu si kibaya sasa kwa sababu anaghani kaswida.
Yani labda ungekuwa unasema labda anaimba kitu ambacho labda ni kibaya, kina maadili mabaya, lakini anaimba kitu ambacho kizuri na pia anaweza akaimba jambo kikawa ni mawaidha watu pia wakakifuatilia. Kwa hiyo mimi naona si jambo jema sana kwa wanaume kufanya hivi. Wewe umemwona ni mke mwema kwa sababu umemkuta na maadili mema, anaimba kaswida vizuri, watu wanamsikiza. Kwa hiyo ile ndoa ambayo wewe utakayomuoa isiwe tena chanzo cha kuweza kumstopisha na kupoteza zile ndoto zake. Inakuwa si jambo jema mimi naona. Kwa hiyo wasiweze kufanya hivi.
Labda anaona, unajua binadamu sisi amekuona hapa. Akija kukuoa basi atakuwa atamuonea wivu huyu alokukuta naye wakati huo. Kabla hajakuoa uko naye. Akishaoa sasa anaanza kusema nakuona sana na ule ustazi vipi? Sisi ulinikuta naye akatoka wakati huo. Ndio hivyo, ndio tatizo la lenu hilo. Basi tuombe Mungu utakayempata asikurudishe nyuma. Changamoto gani unakutana nayo? Nafikiri wewe ni kiongozi katika kundi.
Yaani changamoto ya kwanza ni mauzo ya zile DVD zetu. Changamoto ya kwanza na ndio kubwa ambayo inatuyumbisha.
Wana watu hawanunui.
Na changamoto nyingine ndo kama hiyo, kuna kipande alizungumza hapo, mumeo anaweza akasema mbona nakuona weza. Changamoto ni hiyo, manake mtoto wa kike kama huyu kuwa naye katika classic, mwana mzazi na nini, kwa hiyo unakuta, lakini sasa hivi watu wamekaa sawa, yani kuamini moja kwa moja kama mnafanya hichi, inakuwa kidogo mushkili, lakini sasa hivi alhamdulillah majambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo ni changamoto ni hizo,
Mnatumiaje nyinyi fursa ya vyombo vya habari ambavyo havina ubaguzi wa kaswida kama hapa kwenye kipindi, kwa mfano mimi kipindi cha ambacho nakiendesha ni kwamba wenzenu wa gospel wanachangamka sana, nyinyi mmelala usingizi wa pono, hamleti kiasi, na hata nyinyi mmepigiwa simu, mimi naitwa Rajab, alikupigeni simu anaitwa Sande. Kwa hiyo unaona jinsi sisi hapa tunavyotaka, yule anaitwa Sande Temba, lakini amekupigia, yani amekutafuteni nyinyi.
lakini ikasimamia
Kwa hiyo unaangalia jinsi gani hapa ITV kulivyokuwa hakuna ubaguzi. Sasa kwa nini nyinyi mnalala? Watu wa gospel wao wanachangamkia fursa kila siku wanaleta. Mwisho wake watu mimi wananiulizaga, nyinyi pale mnachagua? Naambia sio tunachagua. Hawaji, sasa tuwafanyeni, tuwafuate.
kwa safari
Na nafasi ipo, au nyinyi hapa kuna kikwazo mlikipata?
hakuna, hapana.
Hapana. Ila mimi naona kingine ni kwamba watu wanakuwa na hofu fulani hivi. Anaona kwamba hivi kweli mimi nipeleke pale kwa sida? Hapana, watakuwa labda wanabagua kaswida. Ila mimi ninachopenda labda kuwaambia wenzetu ambao ni pia waimbaji kaswida, wasiwe na hofu, waje tu hata hapa ITV pia, maana hawana tukusema sijui ubaguzi, sijui hao kaswida au gospel, hapana. Wote mnaweza mkaleta pia Kazi zenu pia zikaonekana. Kama sisi hatujapata changamoto yoyote, tumekuja hapa tumepokelewa vizuri mashallah, na pia tumeleta jambo letu limeonekana. Kwa hiyo mimi navyoomba kwamba kwa wenzetu tusiwe na ile hofu, tuweze tu kuleta kazi, watu wanazipokea. Unaweza kushangaa hata baadaye hapo mtu unakuwa mbali.
Mwenzako alikuja alipata mume. Lakini kupata mume ni neema vile vile. Sababu ningesema amepata bwana sawa, lakini kapata mume kabisa na kuniambia mimi bwana anaolewa.
Kweli. Mbali. Kheri, kheri.
Sawa, tupate tena kwanza kionjo. Watu wanataka kusikia sauti zenu, afu baadaye tutaendelea na mengine.
Harusi.
Sawa. Kuna kaswida ambayo nimeimba, hiyo ni harusi. Bado kutoa video, ndio tupo katika harakati za kutoa video.
Lakini mshairekodi tayari.
Sharekodi tayari.
Maana msije kama hujairekodi unaweza
Kuna mahalimu wangu Sheikh Juma, yeye ndo alikuwa amerekebisha mpaka mambo yakawa sawa. Shangwe ya harusi tucheze kwa shangwe leo, shangwe ya harusi tucheze kwa shangwe leo, leo tumefurahika, jambo hili kufanyika, harusi yenye baraka, Mola amewajalia. Shangwe, shangwe ya harusi tucheze kwa shangwe leo, nderemo chereko leo, tuzifurahishe nyoyo, shangwe.
Haya jamani. Wale watu wa makundi ya taarab basi muache dada abaki tu huku.
Shangwe.
Ukisikia hiyo sauti kwenye taarabu hawafiki huko. Ndio maana watu wakiwa taarabu wakishawaona watu kama hivi basi wanataka pesa. Ananiambia hapa producer wangu Sande Temba, yeye ni MC. Anasema bwana hizo kaswida wao wakifanya shughuli zao za MC hata kwenye shughuli za Kiislamu, kaswida hizi ziko chache sana za harusi. Kwa hiyo ushaitengeneza tayari
Hii audio tayari, ila video ndo tunafanya mchakato.
audio, basi utakutana na Sande Temba pale kwa sababu yeye MC anaicheza kwenye maharusi. Anasema kuna uhaba sana, unajua kaswida zinatumika tatu mbili tu hizo hizo, lakini zinatakiwa zitoe nyingi. Unafikiri kuna haja sasa kutoa kaswida nyingi sana za matukio haya yanayoendana na watu ili watu wavutike zaidi kuzisikiliza? Kwa sababu harusi tunaweza kutoa kaswida kukemea ujambazi, majanga, magonjwa.
Kiharusi. Kweli kweli. Kabisa.
Kuna nafasi gani kwa kaswida hizo na kaswida zile zingine ambazo kama hiyo ya kumsifu mtume inakuwa tunajua kabisa tunamsifu mtume, na kuna zingine za kuzungumzia vitu vinavyotokea.
Mtume.
Unafikiri kuna
Ulazima upo na haja ipo na sasa sisi tumeanza kuuzungumzia muda. Tumetoa kaswida inazungumzia muda na tumetoa kaswida ambayo inakuhamasisha kama kuna watu wamekata tamaa. Unajua kuna mtu mwingine anafikia mpaka kujiua kisa maisha magumu. Mwingine kwa maana hiyo kaswida yetu inaweza ikafanya kupunguza hiyo hali. Mwingine anakaa barabarani tu agongwe tena gari ili mradi yaani kashaona maisha yake tena mimi ndo basi tena nina miaka hii, hali yangu ngumu, kula kwangu tabu. Kwa hiyo kuna kaswida inakuzungumzia kupambana na inahamasisha tu na inaweza kupunguza. Kwa hiyo vitu kama hivyo vya kijamii ni muhimu, kuna haja kweli.
Sasa hapa kuna sehemu inaitwa Funguka na Hawavumi Lakini Wamo, Funguka na ITV. Hapa unazungumza kilichokuleta hapa, unaongea na wananchi. Mimi nimekuulizeni maswali mengi, kuna kitu labda hujakiongea, sema Zomboko hajaniuliza kile kitu. Kwa hiyo hapa ni wakati wenu sasa wa kuongea kilichokuleta, nini kimekuleta na nini unataka Watanzania wakufanyie. Funguka sasa.
Kwanza kabisa mshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah kwa kutuwezesha leo kufika sehemu hii hapa. Ni hivi, sisi tuna hii klasiki yetu, lakini bado tuna uhaba wa sponsor. Inafika wakati msanii unahitaji kurekodi kaswida, saa nyingine kidogo labda uchumi unakuwa hauridhishi vizuri, hata video pia inakuwa inakuyumbisha, kwa hiyo inakuwa kidogo ni mtihani. Na pia Panapo majaliwa tarehe 27 mwezi wa pili tuna event ambayo tumeandaa. Hiyo event ni inahusiana na uibuaji wa vipaji kwa waimbaji wa kaswida. Maana unakuta wengine wanajua kuimba mashallah, lakini wanakaa tu majumbani. Kwa hiyo hiyo event inahusisha na sisi sote ambao tunaimba pale Maida Classic. Pia tunahitaji Waislamu wote na ambao sio Waislamu waje pale kuhudhuria katika event ambayo itafanyika Duse Hall. Waje pale waone vipaji vyetu. Ina maana watakapoona vipaji vyetu pia ukumbi wa Duse Hall pale
Inafanyika wapi?
Taifa.
Taifa. Inafanyika tarehe 27 mwezi wa pili kuanzia mida ya saa 10 mpaka saa 6 hivi nahisi itakuwa imeshamalizika. Tunawakaribisha nyote muweze kufika pale na pia muweze kutusaidia kwa namna moja ama nyingine, maana bila sisi, bila nyinyi pia ina maana mambo hayawezi kwenda vizuri, maana nyinyi ndio mnaweza mkatusupport sisi na mnaweza mkatusaidia kwa kila njia moja na nyingineyo pia.
Haya bwana, nimefurahi sana bwana kuongea na wewe kwa sababu kwanza ni muongeaji. Una uwezo wa kuimba, una sauti nzuri na una uwezo wa kujieleza. Kwa hiyo safari yako itakuwa nyepesi sana. Unajua kuna mtu mwingine hata kujieleza hawezi, kwa kuwa mwanamke basi ndo anajua analala kabisa. Lakini mwanamke si unyonge. Kwenye kupambana na kitu chako unapambana. Sheikh, haya na wewe funguka sasa.
Kama alivyosema bibi hapa, tunawakaribisha katika event yetu hiyo tarehe 27 ya mwezi wa pili, na pia tunaomba udhamini katika event hiyo, yaani wajitokeze wafanyabiashara au mtu binafsi atusaidie, kwa sababu bado kuna uhaba wa kukamilisha event hiyo. Mpaka sasa hivi tumepata ukumbi tu, kwa maana kuna bado vitu vingine vinahitajika na mambo mengine mengi ya kufanya. Kwa hiyo tunaomba watu support, makampuni, watu binafsi, ili tufanikishe hili jambo la kheri, maana wenzetu wanatuacha mbali, watu wa taarabu, watu wa muziki, kwa sababu wanasapotiwa na watu mbalimbali na makampuni mbalimbali. Kwa hiyo na sisi tunaombeni katika hili la kaswida, mtushike, mtubebe ili majambo yetu tuyafanikishe katika classic yetu ya Malaika Classic.
Sawa sawa. Haya bwana, najua kwenye udhamini hata hapa si mmepata, kwa sababu kuonyeshwa hivi ni tayari udhamini mkubwa na watu wanaona. Na hata siku hiyo basi mtapokuwa mwambie na wenzenu basi jamani, kaswida zenu nendepelekeni kule. Maana wengine wajue hawajui, wengine si waangaliaji wa TV, hawana habari. Basi na nyinyi mliopata bahati ya kuja basi mwasukume na wenzenu. Teni kule jamani, hakuna matatizo ya aina yoyote. Mimi nawashukuru sana.
Kuna namba
Nawashukuru sana kwa kuja, na kaswida zenu zinapatikana kwenye mitandao ya kijamii kwa maana ya YouTube au
Kaswida zetu zinapatikana YouTube channel Adam Malaika. Kaswida zetu zote za video utazipata pale. Pia tumesahau jambo, kwa atakayehitaji kadi za Madina event ambaye ndio hiyo event yetu, atanipigia, na yoyote atakayehitaji kutudhamini ama kutusaidia kwa namna moja ama nyingine, WhatsApp namba ni 0659 4407 20.
ndio hiyo ambaye anaweza kukupigia wewe.
Anaweza akanipigia akanicheki WhatsApp kwa ambayo tumeyazungumza hapa.
Sawa. Na wewe namba yako mama?
Mimi namba itakuwa mtihani kidogo, ila naweza ukamtafuta au maalimu hapa akaniunganisha, maana unajua kwa sisi kutoa namba kidogo inakuwa mtihani. Ila anapatikana Instagram kwa jina la Warda Athumani na Facebook pia anapatikana pale. Ukini DM pale inakuwa wepesi sana.
Haya. Mtazamaji, usiondoke kwani sehemu ya pili inafuata na kuna wasanii wengine wanakuja nao wanahusu mlengo huu wa kiimani. Na mtazamaji wa ITV Super Brand, habari ya dunia, tumerudi tena sehemu yetu ya pili. Sehemu ya kwanza tulikuwa na watu wa kasda, na hii sehemu ya pili tunakuja tena tutakuwa na watu wa gospel. Hiyo kuonyesha kabisa kwamba hapa sisi kipindi chetu hakina ubaguzi wa aina yoyote. Sisi tunachotaka kitu kinachoitwa nyimbo. Kuleta nyimbo gospel, taarabu, dufu, kasida, R&B, reggae, rage. Maki tupo hapa na mtu anaitwa Dizo One. Huyo ni mzee wa kuchanganya nyumba za ibada. Hana tatizo lolote. Vyote yeye Kwake anafanya mambo. Karibuni.
Asante sana, tunashukuru.
Sawa sawa. Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Emmanuel Maganga, mimi ni mwenyekiti wa hiki kikundi ambacho kinaitwa Hope Community Choir, kiko chini ya kanisa la Hope Community Church Salasala Magengeni.
Naam. Naam. Kikundi kiko Salasala Magengeni. Muziki ni sehemu ya kicho kikundi.
Yaani ni mziki lakini ni wa gospel, ni kwaya. Kikundi kiko na watu 22.
Watu 22.
Yeah.
Sasa watu 22, nyie mlokuja wawili kama nani?
Mimi nimekuja kama mwenyekiti wa hicho kikundi, kama kiongozi mkubwa, nimekuja kuwawakilisha, na huyu ni kama mjumbe ya wa hiyo.
Sawa sawa. Kimeanzishwa mwaka gani kikundi chenu?
Kikundi chetu kimeanza mwaka 2015, kilikuwa na watu 5. Baada ya hapo na mimi nilikuwa mgeni, sikuwepo hicho kipindi, lakini historia ilitoka kikiwa na watu 5.
Na wewe ukiwemo?
Baada ya hapo na mimi nimewakuta hao watu 5, kajiunga sasa kwenye hicho kikundi mwaka 2016 nimeingia pale kwenye hicho kikundi.
2016. Kabla hicho kikundi kuingia, wewe safari yako ilikuwa umetokea wapi kimuziki?
Safari yangu mimi kwenye mziki nimetokea Mwanza.
Msukuma wewe.
Mimi Msukuma, nimetokea Mwanza, sehemu moja inaitwa Kwimba, Ngudu Kwimba. Nimekuja huku kwa lengo la kusoma, nilikuwa chuo na nimesomea mambo ya ukarani wa bandarini. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana kuimba Sunday school kwa ya watoto kanisani. Kwa hiyo nikaja huku kwa vile nilikuwa na huduma ndani yangu, mimi pia tena ni mwimbaji, naweza nikaimba bendi. Kwa hiyo nika msukumo ndani wa kuimba
Bendi kivipi? Yani bendi ya gospel au bendi za kawaida?
ya gospel. Ya, naweza hata Bongo Flava, naweza nikaimba R&B. Ya.
Kwa maana wewe ni mwimbaji ambaye umechagua kuimba gospel, lakini una uwezo wa kuimba nyimbo zozote.
Ya.
Naam.
Ya.
Sawa sawa. Kwa hiyo baada ya kuja Dar es Salaam sasa ikawaje?
Baada ya kuja Dar es Salaam sasa, nilipomaliza masomo yangu, nilisoma mwaka moja, nikaja, nilikuwa Mbagala huko Mtoni Kijichi, nikaja Mbezi Beach pale Salasala. Ndo nikaingia kwenye hilo kanisa, kanisa la Hope Community Church. Nikakuta hiyo kwaya ina watu 5, nikajiunga kwenye hiyo kwaya, nikaanza kuhudumu pale.
Hapa umetuletea nyimbo gani?
Ni video ya Rushwa.
Video ya wimbo gani? Wimbo unaitwa Rushwa.
Ya, ndo jina ambalo limebeba album, wimbo umebeba album inaitwa Rushwa na album inaitwa Tumbua Majipu.
Albamu inaitwa Tumbua Majipu.
Ya, tulifuata ile kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais Magufuli.
Sawa sawa. Haya, kwa sababu we Msukuma nini ndio mpaka umefuata kauli mbiu ya Rais Magufuli.
Hamna, yani ile ni kauli mbiu ambayo inatumika kwa watu wote. Kwa hiyo tukaamua ili na sisi tuzipoze na sisi tuingizie hapo hapo, tukaitime, tukatunga wimbo, tukaanza kuimba. Kwa hiyo ya, wala hamna sababu nyingine yoyote.
Haya, si kitu kibaya vile vile rais wa nchi akiwa anatoa jambo zuri, basi watu mtakiwa mlisupport, kwa sababu anachokifanya ni kitu kizuri kwa faida yetu sisi wananchi.
Ya. Ya, ni kweli. Ni ya, sana.
Kwa hiyo lazima watu mkisapoti kiwe kinaendelea kusikilizwa, kinasikilizwa na kila mtu.
Ya.
Lengo lenu hasa nini kikundi chenu?
Lengo hasa la kikundi chetu ni kuhubiri Injili, kusambaza kila mahali. Yaani ili watu ambao wengine hawaendagi makanisani lakini wanakaa wanaangalia kipindi, wanasikiliza nyimbo, hawana muda wa kwenda makanisani. Kwa hiyo sisi tunapoimba hawataki.
Hawana muda au hawataki?
Wengine wanajua
Usiwaseme hawana muda. Hakuna mtu ambaye hana muda wa kwenda kanisani au hamna mtu ambaye hana muda wa kwenda msikitini. Sema hataki, umwambie hataki kwenda kanisani.
hataki. Ya, kuna watu ambao hawataki, hawapendi kwenda makanisani wala msikitini.
Hawataki. Sio hawana muda.
Kwa hiyo tunaimba sasa, tunawalazimisha kwa njia hiyo.
Muda si hii pumzi uliopewa na Mungu. Sasa unataka muda gani?
Yeah.
Haya, tunarudi kwako mjumbe. Unaitwa nani na wewe?
Naitwa Lea Kayange.
Naam.
Nimetokea Salasala, mwimbaji wa kwaya HCC Hope Community Church.
Wewe ulikuta tayari katika watu watano, wewe ulikuwemo au umekuja baadaye sasa wewe?
Nimekuta watu watano tayari wameshaanzisha Na mimi nimekuja vile vile 2016 ndo nikaja nikajiunga kwenye hiyo kwaya ya HCC.
Ukitokea wapi?
Nimetokea Bukoba.
Na huko napo ulikuwa unafanya muziki ulipotokea au umevutiwa tu hapo ulipokuja?
Hapana, mimi kwanza nimetokea Roman, nilikuwa sijaokoka kipindi hicho na nilikuwa naimba kwaya, hata kule nilikuwa kwaya mistress. Kwa nilikuwa naongoza tayari kikundi cha kwaya. Nilivyokuja huku ndo nikavutiwa tena.
Kwa hiyo huko ulikuwa unaongoza.
Ya, nilikuwa kwaya mistress kwenye kanisa la Katoliki Roman.
Kwa hiyo kuja huku wao wamepata faida, inaelekea kuna vitu unavyo ambavyo watu hapa walikuwa hawana. Maanake mpaka kupewa kuongoza ni kitu kikubwa, mtu mpaka akipewa uongozi.
Yeah.
Kule na hapa kuna tofauti gani kikwaya?
Ya, kule na huku tofauti yake kwanza
Isiyo ya ubaya, lakini maana hakuna kwaya mbaya.
hakuna kwaya mbaya. Of course namshukuru Mungu kwanza kwa sababu yeye ndo amenitoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Nilipokuwa kule nilikuwa naimba vizuri na watu walikuwa wanabarikiwa, lakini pia nilivyokuja huku Mungu mwenyewe ndo anaamua jambo saa nyingine kutoa mahali kwenda sehemu nyingine. Sasa nilivyokuja huku ndo nikapata tena fursa, yani ni kama nimeinuliwa kutoka mahali nilipo kwenda kwingine. Nimeongezwa viwango kiujumla.
Sasa ametokea mtu amekuoa afu anakuambia acha muziki, inakuwaje?
Ah, no, kwanza siwezi nikakubali kuolewa na
Wakati anakuoa wala hakwambii hilo. Anakuoa anakwambia bwana, mimi nitakuoa na utaendelea na muziki. Ukishaingia kwenye ndoa yake tu anakwambia achana na mambo ya muziki. Inakuwaje ndugu yangu? Utavunja ndoa?
hapana.
Basi umebaki umekwama. Hiyo ndio tatizo la wanawake wanapoishia hapo. Wengi maka kisha kuolewa tu labda apate bahati mtu anayekubali. Lakini akamwambia basi imekwisha, japo kwa shingo upande lakini inabidi uache.
Yeah.
Kama mwanamke, kikwazo gani unafikiri unakutana nacho ukiwakilisha wanawake wenzako wanaokuangalia?
Sawa.
Unasema hapa mimi nisingekuwa mwanamke, hichi mimi nisingekipata kikwazo hichi, kwa sababu tu mwanamke ndo anapata kikwazo hichi kuhusu hii fani yako ya uimbaji.
Okay. Yaani kikwazo ambacho huwa nakutana nacho ama nakutana navyo mara kwa mara, sometime huwa kuna ile mtu kuona uko chini ama kuchukulia tu mtu wa kawaida, mpaka sometime unatamani sasa sijui Mungu afanyeje. Yeah.
Ushafikia wakati watu wanatamani hata kuacha kuimba.
Kuacha kuimba sijatamani kuacha kwa sababu ni kitu ambacho kipo ndani yangu na ninakipenda.
Sawa. Mpo kwenye kundi, mtu anaruhusiwa kutengeneza wimbo wake mwenyewe nje ya kundi.
Ya, anaruhusiwa kutengeneza.
Uone ni hatari kwamba kuruhusiwa ni kupoteza mwanachama wenu, anaweza mkamruhusu wimbo wake ukahiti akawa anapata mialiko mwenyewe, nyie akawatosa.
Kuna sheria ambayo ina mlimit.
Inavunjwa lakini sheria. Ndio maana kuna mahakama.
Yani hiyo sasa sheria iliyowekwa, labda mtu akifikia uamuzi huo, maana ile ni kundi, si tumelikuta na tunaweza tukaliacha vile vile wakaja wengine. Yeah. Actually kuna watu wengine wanazidi kujiunga, wanajoin kwenye hiyo kwaya. Kwa hiyo mtu akitokea anataka kuimba yeye kama yeye binafsi, yuko free.
Sawa sawa.
Yeah.
Sio kwa maana ya kumtoa kwamba yuko free ataimba afu na yupo kwenye kundi.
Yeah.
Sawa sawa. Kwa hiyo wimbo ukimzidi mwenyewe akiamua kuondoka anaondoka, nyinyi kundi lenu linaenda. Kwa hiyo kuna nafasi zingine za watu kuja hapa.
Yeah, kuna nafasi nyingi, maana kwaya inatakiwa hata iwe na watu 50, 30, kwa hiyo sio mbaya.
Sawa. Hivi wakati wa kwaya afu kuna mtu anafanya hivi. Hivi ina maana ile au mikogo tu?
Hiyo ya
Anaonyesha mikono hivi, anakuwa paka, sio anaitwa kwaya master yule Dizo.
kama alivyokuwa anasemea huyu, ile
Anaonyesha mikono hivi. Sasa ile anakuelekezeni jinsi ya kuimba au mbwembwe zake tu?
sasa hiyo sijawaiaga ku experience.
Unaniangusha rafiki yangu. Katibu. Wewe si ndo katibu wa kikundi afu hujui. Eti kuna mtu ambaye anakaa mbele kwa afu anawaonyesha, anaitwa nani?
Yule anayekuwa anakaa mbele anakuwa kuna sometime anakuwa anawaelekeza jinsi ya kutua, anawaonyesha yale matuo kwamba hapa tunapanda, hapa tunashuka, hapa tuna balance, kwa hiyo anakuwa anaenda hivyo yani.
We nani kwenye kikundi hichi?
Mimi mshirika tu.
Mshirika tu wewe.
Mimi mwenyekiti.
Ah, huyu sasa ndo anakuwa mwenyekiti.
Hamna hiyo haipo.
Na kuvua hapa. Kwa sababu umeona alivyojieleza vizuri. Tupeni sauti zenu sasa, watu washaona, wataka wasikie sasa mnavyoimba sasa.
Okay.
Leteni maneno.
Tawaimbia wimbo ambao umebeba album unaitwa Rushwa.
Rushwa.
Yeah.
Na tena umwache Magufuli msuri. Haya, twende.
Rushwa ni adui wa Mungu na wanadamu. Rushwa inapofusha macho, ukweli usitendeke. Rushwa ni adui wa Mungu na wanadamu. Rushwa inapofusha macho, ukweli usitendeke. Rushwa ni adui wa Mungu na wanadamu. Rushwa inapofusha macho, ukweli usitendeke. Rushwa huondoa haki ya nchi. Rushwa inaweza kuharibu uchumi wa nchi. Rushwa inaweza kuondoa amani ya nchi. Rushwa huondoa haki ya nchi. Rushwa inaweza kuharibu uchumi wa nchi. Rushwa inaweza kuondoa amani ya nchi.
Haya. Nimewasikia wimbo. Unajua hizi nyimbo nazo ni nzuri, ambazo zinahusu jamii.
Yeah.
Kama wale wenzenu waliopita niliwaambia, sawa, nyimbo mnaweza kuimba Yesu nini, lakini kuna nyimbo zingine zatakiwa mtunge hizi ambazo mtu anaona zinakuwa za jamii sana, ili umvute mtu.
Yeah.
Kwa mfano umetengeneza albamu yako, mtu akisikia hii rushwa anakuja anakutana na wimbo mwingine humo.
Yeah, ni kweli.
Sio nyimbo zile za mtu mazoea, anasikia mtu kwamba kuna wimbo wa kwaya, mtu anasema wimbo wa kwaya bwana utakuwa kesha kichwa chake kwamba unazungumzia kitu fulani huo, au kaswida ya inazungumza kitu fulani.
Yeah.
Lakini mkiwa mnaweka na hizi nyimbo, mtu anaangalia rushwa, maana rushwa ni adui wa Mungu, kweli kila kitu. Na mimi nimefurahi sana. Ngoja tuangalie huo wimbo ambao mmeuleta. Unasema unaitwa Tumbua Majipu.
Tumbua Majipu.
Haya, mtazamaji, tuangalie wimbo huo Tumbua Majipu.
Rushwa inapofusha macho, kweli usitendeke. Rushwa ni adui wa Mungu na wanadamu. Rushwa inapofusha macho, kweli usitendeke. Rushwa huondoa haki ya nchi. Rushwa inaweza kuharibu uchumi wa nchi. Rushwa inaweza kuondoa amani ya nchi. Rushwa huondoa haki ya nchi. Rushwa inaweza kuharibu uchumi wa nchi. Rushwa inaweza kuondoa amani ya nchi.
Ona rushwa inavyogharimu maisha ya watu, wengi wateseka gerezani sababu ya rushwa. Ona rushwa inavyogharimu maisha ya watu, wengi wateseka gerezani sababu ya rushwa. Kila idara rushwa, rushwa imetawala. Kila idara rushwa, rushwa imetawala. Haki Tena ufisadi nao umekithiri, haki imetoweka, hakuna tena. Ufisadi nao umekithiri, hofu ya Mungu haimo ndani ya mioyo ya watu. Hofu ya Mungu haimo ndani ya mioyo ya watu.
Ole mtoao rushwa, nanyi mpokeao rushwa, hukumu ni ile ile. Ole mtoao rushwa, nanyi mpokeao rushwa, hukumu ni ile ile. Tazama Yesu anakuja na ujira mkononi, kumlipa kila mtu sawa na matendo yake. Tazama Yesu anakuja na ujira mkononi, kumlipa kila mtu sawa na matendo yake. Na mwenye kujichafua azidi kujichafua, na mwenye kujitakasa azidi kutakaswa, na mwenye kujichafua azidi kujichafua, na mwenye kujitakasa azidi kutakaswa.
Haki za watu zinadhulumiwa kwa sababu ya hii rushwa. Taifa limeharibika sababu ya rushwa. Umaskini umekithiri katika watu tuliowachagua kwa kura zetu. Baadhi yao hawana huruma, wanajilimbikizia mali.
Naam, tumeangalia hapo majipu yakitumbuliwa, wimbo wa Tumbua Majipu, wimbo mzuri, wamejitahidi vizuri. Wito ni ule ule. Hawa wanaotengeneza hizi nyimbo wana sauti zao nzuri, wana uwezo wa kutunga na kuimba, lakini msiwahukumu kwa video zao, kwa sababu hizi video bado hawajapata pesa nyingi za kuwafanya watengeneze video zile za thamani kubwa. Kwa hiyo wanatengeneza hizi za kawaida. Kwa hiyo nyinyi sasa mtakiwa mwatoe hapa walipo na mwafikishe kule wanapohitaji kwenda. Nafikiri tutakaa sawa na tutakaa vizuri sana. Haya, kundi mko watu wengi, album tayari
Yeah, album ina nyimbo 10.
ina nyimbo 10, ishaingia sokoni,
Yeah, sokoni bado haijaingia.
inasubiri nini?
Inasubiri wakati, maana tumeizindua, tulipoizindua tulitoa kopi 200, tulizisambaza tukawagawia watu na zikabaki zingine. Kwa hiyo mpaka tuongezee nyingine, sasa ndo tunaiingiza sokoni moja kwa moja.
Sasa mnachelewa nini wakati wa uzinduzi? Si ndio wakati huo moto moto mtakiwa mzitengeneze nyingi.
Mambo yalikuwa mengi, kwa hiyo muda ukawa umetubana kwa kuweza kuingiza sokoni.
Muda umewabana au mmeshindwa kugawana majukumu? Wewe mwenyekiti unataka yote uyafanye wewe.
Actually kulikuwa na safari. Unajua kwaya tumefanikiwa, tulikuwa tunapata safari, tumefika mpaka Nairobi kwa ajili ya huduma tu hii, tumeenda tumeimba huko, tumekaa wiki moja. Hata hapa Tanzania tumezunguka karibia mikoa 4, tumeenda Mbeya, Mwanza, Moshi na Dodoma.
Mliwaita wasanii wakubwa kwenye uzinduzi wenu?
Hatukuwaita wasanii wakubwa.
Mliwaita wakakataa au mliojua ukiwaita inakuwaga changamoto?
Inakuwa changamoto, maana mtu unapomleta pale lazima umwangalie kwanza. Kwa chochote
Chochote vipi eh?
ya kukiangalia, yani kwa hali ya kawaida kwa sasa hivi msanii labda unapotaka kumhitaji labda kwenye uzinduzi, lazima umpe chochote cha kuweza kumsupport naye huduma yake.
Wewe ukishakuwa mkubwa mwanamuziki, ushakuwa mkubwa kabisa, ukiitwa utafanya hivyo hivyo, kwamba watu kama hawana hela huendi?
Hiyo sasa inategemea, maana kuna wengine wana
Wewe ukiwesha kuwa mwanamuziki mkubwa kabisa unajulikana, umeitwa wanamuziki wachanga wana uzinduzi, utataka pesa?
No, sitataka pesa kwa sababu kitu ninachokifanya ni kitu ambacho kinapeleka matumaini kwa watu. Kwa hiyo ili nifikishe matumaini, lazima niende tu kivyovyote bila kuangalia pesa ama chochote.
Sawa sawa. Unawaambia nini wasanii ambao nao walikuwa wadogo lakini walikuwa wakubwa sasa hivi ushirikiano kwao imekuwa ni ngumu kabisa, wao wanachoangalia ni pesa.
Yeah, mi ninachowaomba wasanii ambao wako juu yetu kidogo, wawe na ule moyo wa utumishi, moyo wa kihuduma, moyo wa kimungu. Yaani uangalie, wasiangalie pesa. Pesa ni mali ya Mungu. Kwa wasiangalie pesa ama wasiangalie chochote. Of course ukifika kule ni Mungu anaweza kulipa. Mungu mwenyewe anaweza kuruhusu watu wakashika mifukoni mwao na wakakulipa. Kwa mimi ninachowaomba wasiangalie pesa. Ukiitwa mahali nenda kama ulivyoitwa, na ukifika kule Mungu atafanya njia.
Nafikiri hata wanamuziki wakubwa wana nafasi kubwa sana wakiitwa kwenda kwenye uzinduzi hata kama hakulipwa.
yeah.
Ni mwanamuziki mkubwa anaweza kwenda aimbe asitunzwe.
Hiyo haiwezekani hata siku moja.
Hapana. Haiwezekani.
Tena anaweza kupata malipo makubwa tu.
Yeah.
Sawa sawa. Muziki una changamoto kubwa sana. Ule wa kawaida na huu wa injili, yote changamoto inakuwa ni moja tu. Kupata kwanza kwenye kurekodi mpaka kwenye usambazaji wa kuuza kwenye vyombo vya habari. Nyinyi mnafikiri nyimbo zenu zimechezwa vizuri, zimepata nafasi kubwa, zimepata airtime ya kutosha kwenye vyombo vya habari hasa vile vya kiinjili?
Yeah, tunamshukuru Mungu nyimbo zetu, na sasa hivi ndo tumeanza kama hivi kutoka, na tunamshukuru Mungu nyimbo zetu hata kabla tujatoa kwamba kwenda kwenye vyombo vya taarifa ya habari. Tunamshukuru Mungu tumepata kibali mahala ambapo tulikuwa tunahudumu, kama hapa Dar es Salaam tumehudumu sehemu nyingi kubwa sana. Kwa hata lengo la kuja mahali hapa tumekuja hata wale ambao hawajatujua waweze kutujua, maana sisi ni watu ambao tunapeleka matumaini kwa watu wote. Kwa hiyo kidogo kibali tumepata, lakini tunataka kibali zaidi.
Sawa, mnategemea kipato ili muishi kwa kikundi chenu?
Yeah, of course. Kwa sababu bila kipato au mfuko kwa ajili ya kukiendeshea hicho kikundi kinaweza kikavunjika. Pesa inahitajika sana kwa ajili ya sare, kukiendeshea kikundi, labda mna safari ya kwenda mkoa nyingine, lazima hela ifanyeje? Itumike kutengenezea album nyingine, lazima hela na yani kila kitu of course ni hela.
Wewe ni mwenyekiti, una changamoto gani kwenye kuongoza kikundi kwa wanachama wako?
Yeah.
Sasa achilia vitu vile vya ndani ya kikundi vya muziki vya nini, kuwaongoza wale wanamuziki wako. Sasa kuna changamoto gani ambayo unakutana nayo?
Changamoto ambayo naipata sana kubwa, najua kile kikundi kuna vijana na kuna watu wazima ambao yani kimechanganyikana. Changamoto nayoipata sasa, labda mtu mzima amekosea, jinsi ya kumwendea yani unashindwa umwambieje mtu mzima afu akuzidi umri, yani unashindwa umueleze vipi.
Sawa sawa.
Yeah.
Mwisho wake kimoyomoyo unasema huyu mtu mzima ovyo huyu.
Yani ninabaki tu kuwa siri ya moyo wangu.
Hapa pana sehemu inaitwa Funguka na ITV, Funguka na Hawavumi Lakini Wamo. Unaongea kile kitu ambacho kimekuleta. Mimi nimekuuliza maswali mengi, labda kuna kitu sijakuuliza na unasema mimi nilikuwa nataka kuongea kitu fulani. Ni sehemu yako. Funguka. Nini kimekuleta? Nini unataka Watanzania wakufanyie wewe, wafanyie kikundi chako? Funguka.
Kitu ambacho kimetuleta, maana tunaiwakilisha kwaya yetu, so sijaja kibinafsi. Kwanza tumekuja kuitambulisha kwaya ya HCC. Pia tumekuja kuitambulisha kanisa la HCC Hope Community Church ambalo lipo Salasala Magengeni. Kwa tumekuja kuambia wananchi wa Tanzania wenzetu, baba zetu, mama zetu, ndugu jamaa na marafiki kwamba lipo tumaini, lipo tumaini kutoka kwa Mungu, na Hii albamu yetu ambayo tumeileta mahali hapa, ukifungua ukiingia ndani zaidi, maana imebeba nyimbo 10, ukiingia ndani zaidi kuna ujumbe, kuna mwingine amekata tamaa, kuna mwingine ameishiwa nguvu, kuna wengine hawawezi tena, lakini wakisikiliza hizi nyimbo na kuzitafakari kwa kina, lipo tumaini.
Na wewe unapatikana vipi?
Taziweka.
Namba yako ya simu labda?
Mi namba yangu ya simu ni 07 62 10 83 96.
Haya, mzee mzima na wewe funguka yako. Nini unawaomba Watanzania wenzako na wao sio Watanzania ambao wanakuangalia wanaweza kuvutiwa na unachokifanya?
Yeah. Mimi nachowaomba watazamaji wote, kwanza kabisa waendelee kutazama hiki kipindi cha Hawavumi Lakini Wamo. Na watu wengine unakuta anadharau kipindi Hawavumi, yani jina linamletea utata, lakini hiki kipindi ni kizuri. Yani naomba waendelee kutazama hiki kipindi na zidi kukisapoti. Alafu ambacho nataka kuwaambia kwamba mimi nimekuja kutambulisha hii kwaya, kundi iko chini ya mchungaji Pastor Juliana Sweke, liko Salasala Magengeni. Na cha msingi tu sisi tuko tayari kwa mialiko sehemu yoyote tunahudumu, iwe msibani, iwe kwenye sherehe, kwenye harusi, sehemu zote tunafika. Kwa hiyo unaweza ukatutafuta kwa namba hizi 0766 698 793.
Kwenye mtandao na wewe unapatikana vipi huko mitandaoni?
Kwa mtandao wa jamii tuko Facebook ambapo ni inaitwa Hope Salasala Kwaya. Ya wanaweza wakatupata kwa njia hiyo.
Sawa sawa. Mimi nawashukuru sana kwa kuja. Mmekuja hapa basi ndio mmeanza mwendo, safari yenu najua itakuwa imeenda vizuri. Mtazamaji wa ITV Super Brand, habari ya dunia. Kufikia hapo tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Hawavumi Lakini Wamo. Mwenyeji wako ni mimi Rajab Zomboko na kuaga. Mimi na wewe tutakutana wiki ijayo, ila endelea kuangalia ITV, kwani ITV na vipindi vingi na bora. Usisahau kwamba ITV ni Super Brand na pia ni habari ya dunia.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.